Up sana kwako wewe ambaye umechagua kuwa mwanafamilia wa Mtika Sport. Karibu tena tuweze kufahamishana taarifa mbalimbali za michezo na burudani kupitia ukurasa huu. Kama hujasubscribe ni kusihi kufanya hivyo kwa kubofya pia alama ya kengele iliyoko hapo juu ili upate taarifa, makala, tetesi za usajili pamoja na uchambuzi kutoka kwa nguli wote wa soka hapa nchini Tanzania. Nikwambie tu baada ya mchezo wa Young Africans alikuwa akikaribishwa dimbani na TP Mazembe Jumapili ya weekend iliyoisha, kuliibuka taharuki kubwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya beki wakati wa timu ya Yanga na timu ya taifa la Tanzania, nikimaanisha Dickson Nixon Job ambaye amekuwa na kiwango bora kwa tangu amesajiliwa Young Africans, kuhusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi nikimaanisha Simba Sports Club kwa dau la hela ya awali ya usajili shilingi milioni 2 na mshahara wa milioni 10 za Kitanzania. Jambo hili limefanya meneja wake na msimamizi ama wakala George Job ambaye pia ni mchambuzi wa michezo katika kituo cha Wasafi Media kuzungumzia ishu hii ya mchezaji huyu, ni kweli anaenda Simba au la. Nikwambie kabla sijakupeleka kile alichokizungumza George Job, wewe ambaye ungetamani kukuza biashara yako nasi ni wakati huu sahihi. Karibu tuweze kufanya kazi moja nzuri na kubwa kwa bei ya kinafuu na bei ya Kitanzania zaidi na zaidi. George Job ambaye pia ni msimamizi ama meneja wa wachezaji watatu wanaoitumikia Young Africans ikiwemo Dickson Job, Kibwana Ali Shomari pamoja na Abdul Twalibu Msheri amesema kwamba mkataba wa Job unaisha mwisho wa msimu huu na hawajasaini mkataba wote hadi sasa. Job nikinanukuu maneno yake kama alivyohojiwa na kituo cha Wasafi FM ambapo amesema mkataba wa Job unaisha mwisho wa msimu huu na hatujasaini mkataba wote hadi sasa. Hatuna haraka na mkataba mpya kwa sasa tunatumikia mkataba wetu. Ni maneno yake George Job akitolea ufafanuzi kile cha mchezaji wake Nixon Dickson Job kuhusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi ama Simba Sports Club. Nikikuambia tu taarifa ni kwamba Dickson Job ama the Captain Shark alijiunga na Young Africans msimu wa mwaka 2021 akitokea Mtibwa Sugar kama ilivyofanya kwa mchezaji mwenzake Kibwana Shomari pamoja na Abdul Twalibu Msheri, lakini yeye mkataba wake ulikuwa ni wa muda wa miaka miwili na nusu na sasa unaelekea ukingoni. Ile miwili ameshamaliza, imebaki tu kile kinusu ndiyo anakimalizia malizia. Na kwa msimu huu amefanikiwa kufunga goli moja katika ligi kuu ya soka Tanzania bara akitoa asisti moja kwenye mchezo wa ngao ya jamii kwenda kwa Fiston Mayele kama tutakumbuka, na amecheza michezo 15 kwa usahihi ya kwa ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na kucheza sana dakika 1265. Pia amefanikiwa kuitumikia timu ya taifa la Tanzania akitoa asisti safi kama tutakumbuka kule Misri iliyoenda kwa Simon Happy Godi Msuva, ambapo alituandikia Tanzania goli moja na la kipekee, lakini machozi akaja kututoka hapa nyumbani ambapo Uganda walikuja wakatulipa kisasi. Tukiachana na hayo, tuambie tu katika utaratibu na katika maoni yako hapo chini. Unaona dili hili likikamilika la Nixon Dickson Job kwenda kuitumikia wekundu wa Msimbazi nikimaanisha Simba Sports Club, kwa kuwa mkataba ukishabakisha miezi 6 inakuwaga ni ruhusa kwa mchezaji kuanza kuangalia namna ya kujiboresha zaidi ili usije ukaachwa solemba wakati dirisha litakapokuja kuwa limekwisha. Tuandikie tu maoni yako hapo chini kwa ufupi.